Zidi wapi hasa? Bana, hapo vizuri.
Kwa majina naitwa Peter Constantine Mafuru. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imesha salama, hamna injury yoyote. Mchezo ulivyokuwa, wale ni wapinzani kwetu. Wametuzidi kila sehemu, ila cha msingi tumewaheshimu. Makosa madogo madogo yametokea. Kwa hiyo naamini kwenye makosa madogo madogo tumerekebisha baadhi ya matukio yaliyotokea. Kwa hiyo cha msingi tunamshukuru Mungu.
Unafikiri Simba leo limezidi wapi haswa ambapo mliona kuna ugumu?
Na ugumu. Na hisi kwenye wao wametuzidi kwenye kupresi, walikuwa wazuri kwenye kupresi. Kwenye kupresi kwao imekuwa sisi changamoto kuziba magepu tulikuwa sisi tumeacha. Ila baadhi ya magepu tumeyaziba.
Kwako kikosi cha Simba mchezaji gani ambaye alikuwa tuseme kama kingiti kigumu sana uwanjani?
Mchezaji wa Simba Mpanzu, ye ni wachezaji ambao ni hatari sana kwenye maeneo ya kuataki. Ni wachezaji ambao wako sharp sana kwenye matukio. Ukikosa moja anakufunga. Kwa hiyo ni wachezaji ambao walikuwa ni hatari zaidi.
Pengine mmejisikiaje sasa kama timu pengine kupata fursa ya kucheza na timu kubwa kama Simba?
Tumejisikia vizuri sababu tumetoka mbali Kagera mpaka Dar, tumekuja kucheza na Simba. Kiukweli tuna furaha sababu ni kitu ambacho hatukutegemea kama siku moja tutakuja kucheza na Simba. Na sisi pia tulikuwa tuna furaha kubwa sana sababu toka tumejiandaa maandalizi, mazoezi, tukajua kabisa tunakuja kucheza na Simba. Ni Simba ambayo kila mtu anatamani akutane nayo, acheze nayo. Kutokana na nafasi, ni wakubwa, wametoka kushiriki mashindano ya CAF hata kama wakupata nafasi, lakini sisi pia kwetu ni furaha kubwa sana kukutana na timu kama hiyo. Naamini kuna kitu tumekipata, mwalimu kuna kitu amekipata, amekiona. Kwa uzoefu wetu ambao tulikuwa nao, kuna vingi tumejifunza pia wachezaji. Naamini tukirudi kwenye uwanja wa mazoezi tutaiga yale ambayo wenzetu wamefanya.
Pengine kwa namna ambavyo umeuangalia mchezo lakini pia umeimulika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwako klabu ya Simba pengine umeiona ni klabu ya aina gani, wachezaji hasa kwa ujumla wote?
Kwa sababu kwa ujumla wote ni wachezaji wakubwa, ni professional, hamna mchezaji mdogo. Ukiangalia wametoka nchi mbali wamekuja hapa. Kwa hamna mchezaji mdogo, ni wachezaji ambao wako active sana. Ni wachezaji ni wazuri kila kuanzia goalkeeper, beki, striker mpaka benchi la ufundi pia. Ni timu ambayo iko bora kila sehemu. Kila sehemu wako bora zaidi.
Watu walitegemea kufungwa takriban pengine wangezania afika magoli 5, angefika 6.
Hata
Hata
huu ni mpira. Mpira wa miguu siku zote usiingie na mahesabu ya nje. Mpira unaonekana uwanjani, mpira unaonekana hadharani. Naamini mashabiki wengi wa hapa wa nje waliamini ni timu ndogo, haifahamiki, lakini tukifika kwenye uwanja kuna zaidi ya magoli yatapatikana. Mpira uko hivyo. Mpira ni yani, mpira unaonekana uwanjani. Kwa hiyo unapokuja uwanjani unajua kabisa nimekuja kwa jambo moja ambalo mimi mwenyewe natamani nilifanye. Yaani kusema eti tulitamani tufungwe magoli 5, hapana. Tumejiandaa toka tulipotoka, ni safari ndefu kutoka Bukoba mpaka Dar, ni safari ndefu afu tuje tufungwe goli 5. Na sio kweli.
Haiwezekani.
Haiwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Ukiangalia hata goli tulizofungwa ni makosa madogo madogo ya sisi, na sisi tulipata nafasi pale tukakosa. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa.
Na pengine hii mechi mmeichukulia kwa upande gani kama nyinyi wachezaji? Pengine ni fursa kuonekana na pengine kuchezea hizi timu
Yaani ni kitu kikubwa, ni fursa pia, sababu kwa ambao wamecheza uweze kujua watu ni wengi walikuwa hapa wanaangalia mchezo unavyoenda. Kwa hiyo sisi tunachukulia ni fursa kubwa kwetu kuonekana.
kuonekana.
Hatujui, tunaweza tukaa tu hapa sisi tumecheza, tuna jambo la kawaida, lakini siku ya siku kuna mchezaji akapigiwa simu, bana umepata nafasi, inaweza isiwe Simba, timu tofauti na Simba. Kwa hiyo sisi kwetu ni furaha na pia ni kitu kikubwa sana kucheza na Simba. Huwezi kujua ya leo. Yaani huwezi kujua ya leo. Mungu ndio kila kitu. Mungu ndio anapanga. Kwa hiyo naamini kwa ambao wameonekana wamepata nafasi, tutegemee mazuri yanakuja.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.
Mchezo kumalizika, nipo na mchezaji wa Green Land ambaye naye amepata nafasi ya kucheza leo hii. Atuambie mchezo ulikuwa mgumu haswa maeneo gani, lakini pia kitu gani ambacho pia kilipelekea kupoteza mchezo. Bwana, upo vizuri ndugu?
Kwanza kabla ya vitu vyote, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mchezo salama. Tumejitahidi sana, Na tumejitahidi kupambana sana kwa mchezaji mmoja mmoja, lakini ukiangalia renki yetu tofauti na Simba. Simba ni timu kubwa. Tumeingia kwa kuiheshimu kwa sababu Simba ni timu kubwa. Tumepoteza, tumekubali, tumeondoka na vile vitu ambavyo tulipaswa kuvichukua Simba, tumeondoka navyo. Ndio.
Pengine Simba leo walikuwa bora maeneo gani ambayo umeona kabisa walituzidi?
Kwanza Simba wametuzidi katika yani mchezaji mmoja mmoja huwezi kucompare na sisi. Simba ni wana wachezaji wakubwa, sisi tutakuwa tujifunze vitu vingi kupitia wao. Kwa hiyo tumeingia si kupambana, lakini bahati haikuwa upande wetu, tumepoteza.
Kwa kilichotokea mlikitegemea?
Hapana, tumekuja kupambana lakini wametuzidi. Tumekuja kupambana ndio.
Sawa, licha ya kufungwa lakini imeonekana kuwa bora sana. Jitihada zimetokana na nini
Tumefanya mazoezi kwa muda mrefu sana kuikabili Simba.
kuikabili Simba?
Sio Simba tu, na mtu yeyote aliyepo mbele yetu. Ndio.
Kwa hiyo pengine baada ya ratiba kutoka kuona mna mechi na Simba ya CRDB, nyie kama wachezaji mlijisikiaje?
Tulijisikia furaha sana kwa sababu kucheza na Simba ina faida nyingi sana. Pia kwa kupitia huu mchezo huu unaweza ukapata wachezaji wazuri, unalikwa kuangalia wachezaji wengi sana katika timu yetu.
Kwa nini wanakuita Dube?
Wananifananisha kwa sababu na vitu fulani ambavyo vinafanana na Dube wa Yanga.
Na wewe umelipokea.
Ndio. Atafanyaje? Ni wamenipa wao kwa sababu mimi sijajiita mimi.
Na unaitendea haki?
Ndio, ndio kabisa.
Kwa hiyo pengine ukisimama pale standing pale forward pale watu wakisikia Dube hata kwenye ligi huko watu wanaogopa.
Kabisa. Ukanda wetu wote mimi ni mavuruga sana.
Kwa hiyo Dube ni mchezaji ambaye unamkubali sana.
Ndio role model wangu.
Ndio role model wako.
Kwa upande wangu ndio.
Prince Dube.
Kabisa. Nampenda sana.
Nampenda sana.
Ndio, ndio.
Nikushukuru sana.
Asante sana. Poa poa.